Tuanze kwa kuwapa pole sana Watanzania, wasafiri wetu ambao kwa usiku wa kuamkia jana treni yetu ilipata ajali maeneo kati ya Uvinza na Kazuramimba. TUNASHUKURU Mungu kwamba hakuna mtu aliyepoteza maisha, na kama mlivyoona, tulikuwa na watu ambao nini walipata majeraha au walipata maumivu zaidi ya almost 60, lakini mpaka sasa unavyoona kuna watu wanne wako hapa hospitali yetu hapa ya Kigoma, lakini Uvinza kuna watu sita, na wote kwa ujumla sisi tunashukuru kwamba wanaendelea vizuri sana. Lakini kama nilivyosema nilivyokuwa nazungumza na wagonjwa, serikali kupitia shirika la reli tutachukua gharama zote kutibiwa kwao mpaka watakapopona. Lakini baada ya kupona, najua wengine wanakuwa wanaenda Dar es Salaam, tutachukua gharama za kuwasafirisha mpaka majumbani kwao. Ni jambo la ajali limetokea. Kama nilivyosema, tunashukuru Mungu kwamba hatujapoteza maisha ya mtu yeyote. Sasa imetokea ajali, utaratibu ni kwamba lazima tuangalie chanzo ilikuwa ni nini. Si vema kuzungumzia kuanza kuhisihisi. Nafikiri tutakapofanya utaratibu wa uchunguzi ambao umeshaanza tangia jana, kwa sababu jue njia tumefungua usiku. Treni ya abiria ya Deluxe imepita usiku. Kwa maana ya huduma zote zisharudi, njia yetu inapitika, treni zetu zinaendelea kupita, lakini uchunguzi utaendelea. So jue pale tuliweka mabehewa yale yaliyopata ajali pembeni, tutaanza kuyainua leo. Baada tukishapata chanzo tutawajulisha, kwa sababu ni kitu cha public hiki, sio kitu ambacho kinakuwa ni confidential. Lakini kitu ambacho ni muhimu sana kama mkurugenzi wa shirika la reli, kwa niaba ya uongozi lakini vile kwa bodi, ni kwamba sisi kama shirika la reli tunachukulia mambo ya usalama kwa hali ya juu sana, na tuna reli yetu ya zamani, lakini tuna reli yetu hii ya kisasa ambayo mwendo wake ni mkali zaidi. Kwa hiyo tunachukulia mambo ya usalama kwa hali ya juu sana, na unapoona hata tunapopata ajali hatupati casualty wengi zaidi, ni kwa sababu kuna tahadhari huwa tunazichukua. Tunapoona kwamba pengine kuna kitu ambacho tunahisi, kuna vitu ambavyo tunachukua control za ndani. Kwa hiyo tunafanya investigation, na investigation tunafanya kwa lengo kubwa la kwanza kujua chanzo, lakini la pili kuzuia jambo hili lisijirudie, na kuchukua tahadhari zaidi. Ujue sisi unapoona treni moja inapita, whether ni SGR au ni treni za kawaida, kwa mfano kama mpaka inapata ajali kuwa na watu 571, lakini mpaka inafika Dar es Salaam inafika na watu zaidi ya 1000. Kwa unapoona treni yetu inapita ujue kuna watu zaidi ya 1000 humo ndani, whether hiyo ni SGR. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba dhamana kubwa tuliopewa na taifa au tuliopewa na Mheshimiwa Rais kwa niaba ya wenzetu, tuna dhamana kubwa sana ya kuhakikisha kwamba wenzetu wanaosafiri kwa ajili ya shughuli mbalimbali wanafika salama wanakokwenda. Kwa hilo nafikiri ndio kitu ambacho ni muhimu sana kuhakikisha Watanzania kwamba kama shirika la reli tunachukua tahadhari zote. Ajali zinatokea, ni accident, lakini muhimu zaidi ni kuhakikisha kwamba hazijirudirudii tena, na ndio maana tunafanya huo uchunguzi. Labda nichukue maswali sasa.
Mkurugenzi, kipande cha reli kati ya Tabora na Kigoma ni kipande ambacho kinahusisha ajali mara nyingi sana.
Ndio. Ndio.
Katika kipindi cha miezi 3 iliyopita imeshatokea mara mbili, na hii leo
Ndio. Tunazungumzia na ya nini na za mzigo.
na za mizigo pia.
Okay.
Ehe. Sasa swali langu ni kwamba shirika linajipanga namna gani kuhakikisha kwamba hiki kipande cha Tabora Kigoma kinakuwa na ubora mzuri ambao hautakuwa na mashaka mashaka katika usalama wa watu?
Ya. Ndio. Kwanza kitu cha kwanza, usalama wa reli ya abiria na mizigo ni tofauti. Kuna kitu kinaitwa center of gravity. Treni ya abiria center of gravity yake iko chini. Kwa hiyo iko very stable, na ndio maana inapoanguka treni ya abiria kidogo tunashtuka sana, kwa sababu ni ngumu sana treni ya abiria kuanguka. Lakini ya mizigo center of gravity inakuwa iko juu na kuna kushift kwa mzigo. Kwa derailment hizo zilipokuwa zinatokea, sasa ajali zingine, sasa derailment ni ajali kwetu, lakini vile vile kwetu ajali hata treni ikisimama katikati ya section bila ya utaratibu kwetu tunataka ajali.
Au mafuriko yanapotokea yakawasha away njia, kwetu inakuwa ni ajali. Kwa unaweza kuta tumerekodi ajali nyingi zaidi kuliko unavyosema wewe, kutokana na namna tulivyo define ajali. Lakini kitu cha msingi ni kwamba serikali katika bajeti ya mwaka huu tumeshapewa pesa za kuanza ukarabati wa kutoka Tabora kuja Kigoma. Je, tumeshafanya ukarabati kutoka Dar es Salaam kuja Tabora. Njia yetu ni nzuri sana. Lakini kuna ukarabati wa kutoka Tabora kuja Kigoma, lakini vile vile Tabora kwenda Mwanza. Na bahati nzuri serikali imeshatoa pesa. Lakini vile vile kutoka Ruvu Junction kwenda kwa wenzetu kaskazini kwa maana ya Korogwe Tanga, yani kutoka Tanga kwenda Moshi Arusha. Tutaifanyia ukarabati zote zile. Lakini kama unavyojua ukarabati wa reli sio kama ukarabati wa mabarabara, kwamba una miezi 2 umeshamaliza. Ukarabati unaweza kuchukua hata miaka 3. Kwa mfano wa Dar es Salaam Morogoro, Dar es Salaam Tabora, tuchukua almost karibu miaka 4 tunafanya ukarabati. Kwa hiyo tuna serikali inafanya juhudi zote za kuhakikisha kwamba treni yetu inakuwa katika hali nzuri. By the way, na ujenzi wa reli ya kuja hapa ya kisasa, mbona naamini kwamba itasort matatizo mengi zaidi, kwa sababu abiria najua tutakapofika hapo wataprefer zaidi kwenda na SGR kuliko hata MGR. Yes.
Mkurugenzi, unaweza ukatusaidia kwa kufahamu kiwango cha bajeti ambacho kimetengwa ukarabati wa Tabora Kigoma na ukarabati huo unatarajiwa kuanza lini?
Ya, kwanza kitu cha kwanza ukarabati wa reli huu ni endelevu, sio kitu ambacho tunakifanya mara moja. Huu ni ukarabati mkubwa, major rehabilitation, ambao mnatoa baadhi ya njia kabisa. Hii kwa maana ya ukarabati, unajua kuna watu wanaitwa PGR au PW, Permanent Way Inspector. Wanakuwepo kule. Wale jamaa wanaokuta kwamba kila baada ya kilomita kadhaa wanakuwepo. Kwa hiyo wale wanakuwepo kwa ajili ya ukarabati. Kwa hiyo kuna ukarabati kwa maana ya uendelevu wa kila siku. Lakini kuna ukarabati mkubwa. Sasa ukarabati mkubwa ni pesa nyingi kidogo. Yale mareli yale unazungumza zaidi ya bilioni hata 300. Na sio tu kwa hapa, tuna Kaliua Mpanda, nafikiri unajua kama kuna ujenzi sasa unaendelea kwa ajili ya ukarabati huo. Kwa hiyo tutafika huku. Budget ni kubwa kidogo. Singependa kuzungumzia figure kwa sababu tuna collective budget ya ukarabati wa njia zote, sio Kigoma tu peke yake. Yeah.